Mkutano wa Kenya Blockchain na fedha za kidijitali za mwaka 2025 umefanyika leo katika ukumbi wa ASK Dome hapa jijini Nairobi, ukifafanua jinsi mswada wa fedha wa mwaka 2025 utapunguza kwa nusu kodi za mali za kidijitali kutoka asilimia 3 hadi 1.5 kuanzia Julai mosi mwaka huu. Waandalizi wa mkutano huo walisisitiza kuwa punguzo hilo litashusha gharama ya wafanyabiashara wa fedha za kidijitali na wajasiriamali chipukizi, sambamba na kulinganisha ushuru wa fedha hizo na kiwango cha mapato cha kibiashara ndogo ndogo hapa nchini Kenya. Pia walihimiza vijana wengi zaidi kujitosa katika biashara za fedha za kidijitali. Wataalamu hao walikuwepo walijadili umuhimu mkubwa wa kupitishwa kwa msaada wa VASP, mfumo wa kisheria wa kusimamia utoaji wa leseni na kuzingatia kwa kanuni za kibiashara za fedha za kidijitali ili kuunga mkono mageuzi hayo ya kodi.
As you can see from this event, this is not just an event, this is a revolution. And it is high time the government needs to get to know, before they pass this first bill, they need to educate as many youths as they can. Because if they pass it as it is right now, a lot of startups are going to be locked out, especially in the blockchain. They need the government to come up with an initiative, a strategy, or even with us to educate as many youths as we can.